Anafanya kazi, anajituma, anatafuta riziki. Sijui umenielewa? Anatafuta riziki, anaamka asubuhi, sio ndo tunarudi kule kule tena. Ndio maana vijana wengi wanahangaika vibenteni. Kwa sababu hawataki kufanya kazi, kazi yao ndio hiyo, wanaona kama kazi. Lakini kazi mwanamume atakuwa mke asubuhi 12 haupo kitandani, katafute kazi. Ndio maana wanadhalilika sasa hivi mjini.
Ukikutana na kijana au mwanaume ni wanasema jogoo hapandi mtungi, lakini anapiga kazi, yani kwa maana kwamba anafanya kazi, analipwa hela nzuri na nini, unaweza ukaishi naye ndani na ukaivumilia hiyo ndoa?
Sasa ndio wao tunarudi kule kule, hayo ni makubaliano baina ya watu wawili.
Kwa wewe yani, sio makubaliano ya watu wengine, wewe.
Nasemaje? Tunarudi kule kule, yale ni makubaliano baina ya watu wawili. Sababu hata wa zamani kwani mambo yalikuwa yapo, watu wanafichiana siri tangia miaka hiyo. Utakuta mtu anaishi na mtu kama ulivyosema hivyo, lakini watu wanaishi na watu hawajui. Lakini sasa hivi haiwezekani kwa sababu dunia ishafika tena tofauti. Leo tu kesho kutwa kila mtu anajua.
Na kwa hiyo akitokea mtu wa namna hiyo kwa wewe yani pesa anatoa na nini, lakini kazi apigi, dunia itajua.
Mimi haiwezi kutokea kwa sababu sishaolewa tayari na mume wangu na watoto zangu, kwa hiyo labda kwa wengine. Lakini kwa wengine sijui kama wataweza kuvumilia kwa sasa hivi sijui. Lakini kwa zamani mtu anavumilia, hamna shida.
E bana, tulikuwepo hapa tumepiga stori nyingi sana na dada wa Uswazi, dada yake Suzi Bale. Stori ni nyingi. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, lakini ukienda kwenye alama ya kengele hapo iweke on, na hapo utakuwa umeturn on notification na utakuwa unapata kila habari ambayo tunaiweka. We out.